أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Watukufu Waislam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad, awalan nausia nafsi yangu, kadhalika nawe vile vile nausia nafsi yako, daima siku zote tumwokope, tumche na tumtii Allah jalla fi ula, na daima siku zote tuwe mstari wa mbele kuyafuata mafundisho ya mtume wa Mungu. Natambua ya kuwa hakika waliofuzu wakafaulu ni wale waliomwokopa Mwenyezi Mungu na kumcha. Naelewa ya kuwa hakika ya pepo Mwenyezi Mungu ameweka kwa ajili ya wamchao, na ikiwa mwana wa Adamu atakuwa hayuko tayari kujivika vazi la uchamungu, hubadilika na kuonekana kuwa yuko uchi, hata kama mwenyewe atajiona amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu siku zote ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na wala hakuna kheri kwa yoyote yule mwenye kumasi na kumkera na kumudhi Mola wake. Amma mawdhu'u khutbatina alyawma fa'unwanuha yaqulu arba'atun tudkhiluka aljannata bisalamin. Amma mawdhu'u ya khutba yetu ya siku ya leo, unwani yake inasema manne yatakuingiza peponi kwa usalama. Mambo manne yatakuingiza peponi kwa usalama. Naam, sote tunaitaraji na kuitaka pepo yake Allah jalla fi ula. Mpaka muda huyu tumeacha vya kwetu, tukatenga muda wetu, tukaja kujumuika pamoja katika moja ya nyumba zake Allah. Lengo tunalolitafuta ni kutafuta radhi zake Allah na kuipata pepo yake jalla fi ula. Sote tuna hamu tuipate pepo, sote ndiyo haiba ambayo tunaitaka sote, Allah aweze kutuingiza katika pepo yake. Na pepo ni ghali, na pepo ni jambo lenye thamani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake alituonesha kwamba pepo ni jambo ambalo mambo yake hatujawahi kuyaona. Alisema wameandaliwa pepo waaminifu, ma la ainun ra'at, jicho halijawahi kuona yanayopatikana katika pepo hiyo, Wala udhunun sami'at, wala masikio au sikio halijawahi kusikia yanayopatikana katika pepo hiyo. Wala khatara ala qalbi basharin, wala moyo wa mtu haujawahi kuhisi yanayopatikana katika pepo hiyo. Sasa Bwana Mtume Muhammad anatupa mambo manne ikiwa tutayatenda kwa ikhlasi kikweli kweli, asema Bwana Mtume, pepo ni mali yako. Mambo haya manne yanapatikana katika hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad. Sanaishu maa hadithin wahidin min ahadithi al-Mustafa, tutaishi pamoja na hadithi moja miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume, hadithi ambayo Sheikh al-Albani ameipitisha katika kitabu chake cha Sahihul Jami', ni hadithi nambari 7865. Walidhalika katika kitabu chake cha As-Silsilatu Sahiha ni hadithi nambari 569. Hata Al-Imamu Nawawi katika kitabu chake Riyadu Salihin ukurasa wa 645 hadithi nambari 853, hadithi ya sahaba mtukufu anaitwa Abu Yusuf Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu wa arda. Sahaba huyu ndo anayetupa maneno haya yaliyotoka katika kinywa tahara, kinywa cha Bwana Mtume Muhammad. Abdullah ibn Salam kana yahudiyan, alikuwa ni Myahudi bwana huyu, min Bani Qainuqa, ni Myahudi wa kabila linaloitwa Banu Qainuqa. Pale Madina kulikuwa na kabila tatu za Kiyahudi ziliweka makazi yake pale kwa muda usiokuwa mfupi kabla hata Bwana Mtume Muhammad aja kanyaga kikanyagisho chake katika ardhi ile. Mayahudi walikuwa pale, na ndio maana unaweza ukajiuliza kwa nini watu wa Maka walikuwa wasusuavu wa moyo, hawakumkubali Bwana Mtume Muhammad kwa muda wote wa miaka 13 Mtume amekaa kwao, hawajapata dawa yake, bali wengine wakamtimua kabisa na kumkimbiza. Lakini kwa nini watu wa Madina walikuwa wepesi kumpokea Bwana Mtume Muhammad? Ni kwa sababu watu wa Madina walikuwa walikaa na Mayahudi kwa muda, na Mayahudi walikuwa tayari walishawasomesha ya kuwa dunia bado inamsubiri mtume wa mwisho. Taurati imelizungumza hilo hilo na Injili imelizungumza hilo. Watu wa Madina wakakaa katika vichwa vyao wamesharakizi ya kwamba kuna nabii wa mwisho dunia inamsubiri. Hivyo alipodhihiri Bwana Mtume Muhammad, na mara ya kwanza Mtume alipomtuma Mus'ab ibn Umair kufika Madina hakupata tabu, dawa ilikuwa nyepesi, kila akiwafikishia wote wanasilimu. Mtume hakukanyaga Madina, wa ila kila nyumba ya mtu wa Madina ndani yake ilikuwa imeingia Uislamu. Ni kwa sababu Mayahudi walikuwa pale. Kulikuwa na kabila la Bani Quraidha, kulikuwa na kabila la Banu Qainuqa, kulikuwa na kabila la Banu Nadir, kabila tatu. Sasa huyu bwana anayetusimulia hadithi hii, yeye alikuwa katika kabila la Banu Qainuqa. Alikufa mwaka wa 43 pale pale Madina. Alimamu Dhahabi katika kitabu chake Siyar A'lamu Nubala alimsifu bwana huyu akasema, Alimamu Alhabr almashhudatu biljanna halifu lansari min hawasi ashabi nabiyi sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Salam ni imamu allama, msomi kweli kweli, ambaye ameshuhudiwa pepo, pepo ni mali yake, kisha ni mpatanishi wa maansari, mmoja kati ya wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad. Anaeleza huyu bwana, anasema mara ile ya kwanza tulipomsikia Muhammad anafika Madina, watu wa Madina walitoka kwa shangwe na vigeregere na mbwembwe, wote wakenda kumpokea Mtume. Na mimi nilipomsikia anakuja, nikasema nende nikamwone mtume huyo. Alipofika mara ya kwanza anaonana na mtume face to face, anasema nilipomuona nimejiridhisha Kwa jinsi nilivyomuona shakli yake na nilivyomuona uongeaji wake na nilivyomuona anavyotaamal na kuamiliana na watu, kwa mara ya kwanza nilizungumza nikasema, inna hadhihi laysat biwajhi lkadhab, hakika huyo si uso wa mtu muongo. Hilo lilimfanya bwana huyo akasilimu mwaka ule ule wa kwanza ambao Bwana Mtume Muhammad anaingia Madina. Sasa nasimulia ile mara ya kwanza Mtume alipofika Madina, maneno ya kwanza alianza kuyasema ndo haya, yanisikilize. Aliwatangazia akiwa khatiban, akiwahutubia watu wa Madina na Muhajirina waliotoka naye Makka, akasema ayuhannasu, enyi watu, afshu salama wa at'imu ta'ama wasilu larhama wasallu billaili wannasu niyam tadkhuluna aljannata bisalamin. Mtume Muhammad anasema enyi watu, zagazeni salamu ya kwanza hiyo, lishizaneni chakula ya pili hiyo, ungeni undugu jambo la tatu, msali usiku watu wamelala. La nne asema haya mambo manne yatakuingizeni peponi kwa usalama. Jambo la kwanza ambalo Bwana Mtume Muhammad alianza akazungumza ni ifshau salami, kuzagaza salamu. Hili lina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, kuzagaza amani ni kuwapa amani watu munaokuwa pamoja nao, wawe katika usalama, usiwabughudhi, usiwaudhi, ili uingie katika yale mafunzo ya Mtume alipoulizwa Muislamu bora ni yupi, Mtume akasema man salima almuslimina min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye Waislamu wenzake watasalimika kutokamana na mkono wake na ndimi yake. Hii ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, Mtume aliposema zagazeni salamu, ni hii salamu, haya mamkizi ambayo tumepewa sisi Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya maneno tuyazagaze kila kona, tuyapeane kwa wingi, tupeane salamu kwa sana kwenye maskani zetu, kwenye misikiti yetu, kwenye kazi zetu, kwenye majumba yetu, kila fasi tunaonana tutoleane salamu kwa wingi. Hilo ndilo lilotutaka Bwana Mtume Muhammad. Assalamu ismu min asma'i llahi ta'ala. Assalamu ni jina miongoni mwa majina yake Allah jalla fi ula, bali bitartibi ni jina la tano. Alhashri, Mungu alisema Allahu alladhi la ilaha illa huwa arrahmanu rrahim, mawili hayo. Chini akasema huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu almaliku alqudusu assalamu, likaja kuchukua nambari ya tatu katika majina yake Allah jalla fi ulah. Wa ifshau salami tariqun musilun limahabbati baina almuslimin, kuzagaza salamu, kutoleana salamu kwa wingi ni njia ambayo inaunganisha mapenzi baina ya Waislamu. Watu wakitoleana salamu, roho za visokorokwinyo zitatoka katika nyoyo zao. Watu wakitoleana salamu, mapenzi yatakuja. Hii salamu usioni na udogo wake ukaiona kwamba ni jambo lidogo, ni amrun basitun sahlun jidda. Usioni kwamba ni jambo lidogo, bali hili linaweza kutufanya sisi kupata certificate ya kuingia peponi. Wa huna habari katika kitabu cha Imamu Muslim katika hadithi nambari 43, hadithi Abu Huraira, Mtume alizungumza akasema, la tadkhulu ljannata hatta tu'minu, hamutoingia peponi mpaka muwe na imani. Wala tu'minu hatta tahabu, na wala hamutokuwa na imani mpaka mpendane. Kisha Mtume akasema, anawauliza masahaba, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, hivi nisikuonyesheni jambo ambalo mukilifanya mutapendana, mukipendana mutakuwa na imani, mukiwa na imani munapata certificate ya kuingia peponi.
Masahaba wakasema bala ya Rasulullah, tueleze. Atadruna madha qala rasuluna, munajua nini alichokisema mtume wetu? Akasema afshu salama bainakum, zagazeni salamu baina yenu, toleaneni salamu kwa wingi. Mukitoleana salamu kwa wingi itajalia muwe na mapenzi, mukiwa na mapenzi mutakuwa na imani, mukiwa na imani mutaingia peponi kwa mujibu wa mafundisho yake sahihi ya Bwana Mtume Muhammad. Salamu ndugu zanguni, maamkizi haya ni maamkizi pekee tulionayo sisi Waislamu. Hautopata dini yoyote duniani iliyopewa maamkizi kinyume chetu sisi Waislamu. Wengine wanatafuta maamkizi bandia, maamkizi ya kupachika pachika, wakionana waseme Bwana Yesu asifiwe. Nani alikupa maamkizi hayo? Lakini maamkizi tulionayo sisi ni maamkizi yaliyotoka kwa Allah. Alilisema hilo Mwenyezi Mungu katika Suratu Nur, akasema fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan mubarakatan tayyiba. Fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indi llahi mubarakatan tayyiba. Asema Allah, mutakapoingia katika majumba yenu, jambo la kwanza watolee salamu watu wa mule, mutawakuta mule. Sikiliza Allah amesemaje? Tahiyya ni maamkizi min indillah, yaliyotoka kwa Allah, maamkizi yenye baraka, tena maamkizi bora. Ni salamu ambayo iliyotoka kwake Allah jalla fi ula, wa huwa haqu min huquqi almuslimin. Hii salamu ni haki miongoni mwa haki za Waislamu. Hadithi ya Abu Huraira, Mtume alisema haqu almuslimi ala almuslimi sita, haki ya Muislamu kwa mwenzie Muislamu ziko sita. Mimi nina haki sita kwako, kama vile wewe una haki sita kwake, kama vile yeye ana haki sita kwangu. Maadamu sisi sote ni Waislamu, basi haya mambo masita ni haki ambazo tunatakikana tufanyane baina yetu. Haki ya kwanza Mtume alisema nambari moja, akasema idha laqitahu fasallim alayhi, watakapokutana watoleane salamu. Watu wasikai wakavu wakavu, watu wasikai na roho za visokorokwinyo. Kunjua moyo wako, ukimwona Muislamu mwenzako mpe salamu. Hii ni haki ya kwanza Mtume alieleza. Bali katika hadithi nyingine Mtume akasema tut'imu ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, lishizaneni chakula na utoe salamu. Mtume anasema mtolee salamu unayemjua na usiyemjua. Salamu haingoji kutazama baba yake fulani, salamu haimtazami huyu ni mama yake fulani, huu ni jirani yangu. Mtume anasema maadamu utamuona ana ishara za kuwa yeye ni Muislamu, basi mkikutana mpe salamu kwa vyovyote atakavyokuwa, awe Mchina, awe Mhindi, awe Mwarabu, awe Mzungu, awe Mwafrika, kwa vyovyote atakavyokuwa, maadamu unajiridhisha huu ni Muislamu, mwambie assalamu alaikum, naye atakurejeshea wa alaikum ssalamu. Haya ndio mafundisho tuliyopewa kutoka kwa mtume wetu. Wa huwa sababun fi ziyadati al-ajri wathawabi, salamu ni sababu ya kuzidisha ujira na thawabu. Usioni tu kusema salamu alaikum ukaona ndiyo nini. Salamu ndani yake ina ujira na thawabu. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja mtume amekaa anawadarasisha wanafunzi zake, anawatolea dawa. Akaja bwana mmoja akaingia msikitini akasema hivi, assalamu alaikum, faradda alayhi salam thumma jalas. Mtume akarejesha ile salamu yake, yule bwana akakaa. Alipokaa wakamsikia mtume anasema ashar, huyu bwana ana thawabu 10. Palipopita muda akaingia mtu wa pili akasema hivi, assalamu alaikum wa rahmatullah, faradda alayhi salamu thumma jalas. Mtume akarejesha salamu yake kisha akakaa yule bwana. Baada ya muda mtume akasema 20, huyu bwana ana thawabu 20. Wamekaa, akaja mtu wa tatu na wa mwisho akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtume akarejesha salamu. Alipokaa bwana yule, Mtume akasema 30, huyu bwana ana thawabu 30. Mtu akitoa salamu kwa ukamilifu wake ana thawabu 30 kwa muda wa sekunda 2. Akitoa kimkato assalamu alaikum, ila tu kusema assalamu alaikum, Mtume anafundisha kwamba una thawabu 10. Ule unaliona lilidogo hilo, si jambo dogo kweli kweli. Salamu hii ambayo Mtume alisema tuizagaze kwa wingi, ilianza kwake Allah tabaraka wa taala mwanzoni tu alipomuumba Adam. Katika kitabu cha Imamu al-Bukhari na Muslim ipo hadithi Abu Huraira, Mtume anasema lamma khalaqa Allahu Adama, wakati Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam akawa amekamilika kwa ukamilifu wake na viungo vyake vimeanza kutataharak. Bwana Mwenyezi Mungu alimpa maagizo Mtume Nabii Adam, akamwambia idhhab fasallim ala ulaika nafarin min almalaikati julus, nenda katika kundi la lile malaika uwatolee salamu. Hiyo salamu utakayowapa ndio itakuwa tahiyatuk wa tahiyatu dhurriyatik, itakuwa ni maamkizi yako na ndio yatakuwa maamkizi ya watoto zako. Adam akaenda mpaka kwenye kundi lile la malaika akasema hivi, assalamu alaikum. Malaika wakasema wa alaika assalamu wa rahmatullah. Na hapo ndipo ilipokuwa mwanzo wa sisi kupata maamkizi kama hayo. Ikhwani, kwanza moja, tuna haki ya kujifakharisha sisi kama Waislamu. Uislamu umetutilia mambo ambayo ndani yake yana thawabu na hautoyakuta fasi nyingine. Kwanza moja, mtu akiwa na furaha, Uislamu umemwambia amkabir Allah, kusema Allahu akbar kwa furaha yake. Mtu akiona neema kwa mwingine, Uislamu ukatufunza aseme masha Allah. Mtu akiona jambo la mshangazo lenye kumshangaza, Uislamu ukatufunza amsabih Mungu kwa kusema subhanallah. Mtu akipata jambo la msiba, Uislamu ukatuambia sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na yote hayo Uislamu ukasema watu wakikutana wapeane mamkizi haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maana yake amani ya Mungu na rahma zake na baraka zake ziwe kwenu. Hili ni jambo la kwanza Bwana Mtume ametuagiza, afshu salama, izagazeni salama. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisaili almuslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi almurtada. Ikhwani, ha ana a'udu ilaykum وأوصيكم بتقوى الله مرارا وتكرارا، ونسأل الله العظيم الجليل أن يجعلنا من المتقين المخلصين له. Waislamu, nimerudi kwenu kwa mara nyingine na nikikuhusieni tena na tena na zaidi ya tena kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha, na nikimwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Pokea mambo manne zawadi kutoka kwa mtume wetu. Asema jambo la kwanza, afshu salama, zagazeni salamu. Jambo la pili akasema wa at'imu ta'ama, na lishizaneni chakula. Jambo la pili alitueleza akasema ni it'amu ta'ami, kulishizana chakula. Miongoni mwa sunna ambazo zimepotea katika zama zetu hizi ni sunna ya kulishizana chakula. Hili jambo halipo tena kweli kweli. Wazee wetu Mwenyezi Mungu awarehemu popote pale walipo kwenye kaburi zao. Jambo hili waliliendea baada ya kulipokea kutoka kwa Bwana Mtume. Mpaka siku za Ijumaa kama ya leo, ilikuwa akitoka mzee kwenye salatul Jumaa lazima atapitua watu watatu, watu watano wanakwenda naye nyumbani kuchangia chakula cha mchana. Na bi mkubwa nyumbani alikuwa ameshajua hivyo ya kwamba mzee anakwenda, akirudi hapa atakuja na watu watatu. Wazee waliishi hivyo, wazee waliishi mpaka siku za Ramadhani. Iftarul jamaa, hawezi wewe muda wa maghribi umekukuta njiani Ati ukatoka ulipo mpaka ufike nyumbani kwako hujaketi wewe kwenye mkeka ili uweze kuchangia na wengine, utafika nyumbani kwenu mmeshiba. Wazee waliishi hivyo kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Yuko sahaba mmoja anaitwa Hani, alimuuliza Mtume akasema, ya Rasulullah, ayu shay'in yujibu aljanna, ni jambo gani ambalo nikilifanya mimi linaweza likaniwajibishia mimi kupata pepo? Mtume akamwambia, alaika bihusni lkalami wa badhlu taami, ni juu lako kuwa na maneno mazuri na kulishiza chakula. Kulishiza chakula. Ingawa leo tunasema maisha yamekuwa magumu, zile zama za wazee unavyosema maisha yalikuwa sahali, vyakula vilikuwa hivyo. Unajua ni kwa nini vyakula vilikuwepo? Mwenyezi Mungu anasema lau kwamba wangelimwamini wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, Mwenyezi Mungu angeshusha baraka za kutoka mbinguni na ardhini, mvua ya dhahabu ingelitushukia. Kwa kuwa wao waliishi katika sheria na mafundisho ya Mtume, ndio maana Mwenyezi Mungu aliwabarikia hivyo ambavyo sisi tumevikosa. Sisi tumekuwa na roho mbaya, roho za visokorokwinyo, mapenzi tena hakuna. Sisi tumekuwa hivyo, uadui na chuki, baghdha na shahna ndizo zimetujaa katika nafsi zetu. Wakati mwingine hata mazuri yakiwa kwa mwenzetu hatufurahii, bali tunataka siku zote adidimie na awekwe chini. Hilo la kulishizana chakula kweli litakuwa? Mtume anatutaka tulishizane chakula, bali Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amelionyesha hilo. Katika Qur'ani amesemaje? Wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Allah anasema hakika yao wanalishiza chakula, wanalishiza kwa maskini, wanalishiza kwa mayatima na wanalishiza kwa wafungwa. Tena Allah anasema ala hubbihi, wanalishiza japokuwa wenyewe wanakipenda hicho chakula, lakini pamoja na mapenzi yake yote, lakini wanakitoa kuwalishiza watu. Anasema wanafanya hivyo, wanalishiza liwajhi llah, ni kwa ajili tu ya Allah. Yabtaghuna fadla min Allah au yabtaghuna ibtighaa mardati llah, wanachokitafuta ni kutaka radhi za Allah. Wanasema hatutaki kutoka kwenu malipo wala shukurani. Hii ni Qur'ani hii, bali Qur'ani ikatuonyesha kipindi watu wanahitajia hasa, hapo ndo wape chakula. Watu wanahitajia chakula, wape chakula, walisize. Watazdadu fadila it'ami at-ta'am wa badlihi fi alwaqti alladhi tazdadu alhajatu ilayhi, na fadhila zinaongezeka kipindi watu watakuwa na haja, kipindi watu wanahitaji chakula ndo wape chakula, hapo fadhila zitakuwa maradufu. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alieleza akasema, au it'amun fi yawmin dhi masghaba, au wanalishiza chakula wakati watu wanadhiki, wanatoa chakula chao wanalishiza. Na masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walilielewa hilo. Mwaka wa 16 pale Madina kulikuwa na ukame, ukame kweli kweli, mpaka mwaka huyo ukaitwa ni amu ramada, mwaka wa majivu, kwa sababu mashamba yalikauka, mazao hayakuwepo, watu hawakuvuna mwaka huyo, njaa ikawa kweli, watu wakawa na njaa kabisa kabisa. Lakini matajiri wa zama hizo akiwemo Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ni tajiri kwelikweli huyu bwana, usimsikii. Maana sisi tunajua kila anapotaja sahaba tunajua yeye ni pangu pakavu tia mchuzi, hana kitu.
Yaani tumeona kwamba masahaba ndo watu wamechoka. Katika masahaba watu walikuwa sampuli tofauti. Ndiyo, kuna wale watu walikuwa na hali za chini, kadhalika kuna watu walikuwa na pesa, akiwemo Uthman ibn Affan. Alikuwa ni tajiri bwana huyu, alikwenda akatafuta makontina za mazao, yani mizigo ya ngamia inaleta vyakula inajaza vyakula vinaingia Madina, kama fuso za leo takriban 200 zote zinaingia Madina. Matajiri wa zama zile waliposikia kwamba kuna msafara wa chakula unaingia, na wao wanajua Madina kuna ukame, basi wote wakawahi mara moja kule mpakani kutinga hiyo biashara. Walipouliza biashara ya nani, wakaambiwa ya Uthmani. Basi wote wakajikusanya wakaenda kwa Uthmani, kwa sababu wanajua vyovyote vile watakavyomuuzia Uthmani na wao watauza kwa bei yoyote ile, kwa sababu hali mjini ni ngumu. Hata tukiuza kwa bei ghali na sisi tutauza. Walipoketi na Uthmani sasa wanajadiliana, walimwambia Uthmani, sisi kila kwenye bidhaa moja tutakupa mbili. Ikiwa wewe umeuza bidhaa moja 100, sisi tutakupa 200 kwenye hiyo bidhaa. Uthmani akasema mimi siuzi. Aliwaambia mimi yuko ambaye ameshanipa zaidi ya hizo. Wale matajiri wakasema basi sisi tutakupa tatu kwa moja. Akasema yupo ambaye kishanipa zaidi ya hizo. Wakasema basi sisi tutakupa 4 kwa moja. Kila bidhaa ambayo umeuza moja sisi tutakupa mara 4 mfano wake. Akasema yupo ambaye kishanipa. Matajiri wanatazamana, matajiri ndo sisi. Nani huyo tajiri ambaye atakayethubutu kula hasara kiasi hicho avuke hapa tulipovuka sisi? Ikabidi wamuulize Uthmani, wewe huyo tajiri unayesema aliyekubali kuvuka zaidi tulipovuka hapa nani? Uthmani ibn Affan akasema Allah. Nyesi mmeishia kwenye 4 tu, lakini Allah yeye amenieleza akasema, man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, yoyote ambaye atakayekuja na jema moja sisi tutampa 10 mfano wake. Mmeishia kwenye 4, Allah anasema atanipa 10 kwa moja. Hii mzigo wote mnauona sitoi, wote unakwenda fi sabilillah, wakape watu ili wapate kula chakula. Hawa walielewa mafundisho ya Mtume aliposema lisizaneni chakula. Watukufu wa Kiislamu, muda umekwisha na mada bado inaendelea. Jambo la tatu Mtume alitueleza akasema silatu rahim au silatul arhami, kuunga undugu, pamoja na jambo la nne akaonesha qiyamul laili. Muda haututoshi kuyamaliza yote, lakini pokea na haya, tosheka na haya mambo matatu: ifshau salami, zagaza salamu, itaamu taami, kulishiza chakula, na mambo mawili ambayo hatukuyasherehesha, ambayo jambo la tatu ni kuunga undugu, ambalo hili jambo nalo litatizo tulionalo sisi watu wa zama hizi. Mtu anakaa mtu na ndugu yake mwaka wa tatu tena hawasemi, mtu na ndugu yake. Ni siku shangazi mpaka wengine tunao hapa msikitini kwenye safa, tunasali naye hapa msikitini, hawaongei mtu na ndugu yake. Tena huyo nakwambia toka nitoke kwa mama mmoja, usishangai baba mmoja, hao hawasemi. Wanachofia nini? Ukija kutizama mzizi wa fitna ni ardhi ambayo baba ameiacha. Urithi ndio umewafanya miaka 5 hawasemi hawa urithi. Hivi nyie mna akili kweli? Ikiwa kama huyu ametafuta, huyu aliyetafuta, hatujui alinyang'anya, hatujui aliiba, hatujui alidhulumu, hatujui alipora, hatujui ameipata kwa njia gani, hatujui ameichuma min halalin am min haramin, kwa halali ama kwa haramu, hatujui. Sisi tunakuwa tunaona ardhi ndio hiyo, huyo aliyeichuma sisi tunazungumza yuko chini ya matuta, pengine anaulizwa kwa hiyo mali, amekufa ameacha. Haya, mimi na wewe tunafia nini? Tunafia nini? Tuna guarantee ya miaka 50 ya kuishi katika hii dunia. Mambo mengine tutumie akili. Ndiyo, kama wana ndugu tukae chini tuzungumze, si mambo yanazungumzika. Lakini kujifanya bile unajiona wewe ndio wewe, mimi na yeye fi dunya wal akhirah. Atadri al akhirah, wewe unaijua akhira au unaisikia? Huko kuna mahkamatul ilahiyatul adila, kuna mahkama ya Mungu iliyokuwa na uadilifu. Usigusi huko baba, huko hakuna baraza la wazee wala baraza la haki, hakuna huko, ni mambo mengine. Mtu anajifanya yeye ndio hodari, anasema kwamba hata malaika Jibril ateremke. Hivi Jibril anaweza akateremka kwa mtu mpuzi kama wewe?
Mambo mengine tuyazungumze. Undugu, ndugu zanguni, Uislamu umesema undugu min jihati al-ab au min jihati al-um, sawa kwa upande wa mama au kwa upande wa baba, tuunge undugu. Ni jambo ambalo Uislamu umetueleza. Muda umekwisha, lakini tosheka na haya mafundisho ya Mtume, ukiyafanya kwa ikhlasi utaingia peponi kwa usalama. Ala wasallu ala hadha al-bashir kama rasulan wa khayra nadhir وقد أمركم بذلك اللطيف الخبير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فامتثالا لأمر الله وحبا وتكريما برسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين المبشرين بالجنة، وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، زدنا ولا تنقصنا، ارحمنا ولا تعذبنا، آثر ولا تعثر علينا، ارفع مكتك وغضبك عنا، ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى الكتاب وسنة نبيك ردا جميلا، ردنا إلى دينك ردا جميلا. اهدي شباب المسلمين، اللهم اهدي فتيات المسلمين، وهدي آباء المسلمين، وهدي أمهات المسلمين يا رب العالمين. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السقط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإيساء إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.